Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bana, uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kukaa chini na kuweza kujadiliana kuhusiana na kocha ambaye tayari walihitaji kumsajili katika msimu unaofuata aweze kukifundisha kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kuweza kuahirisha kuweza kumsajili tena kocha huyo baada ya kuona kwamba sasa hivi timu inafanya vizuri, huku timu hiyo ikiwa chini ya kocha Juma Mgunda. Baada ya kuona michezo takriban mitatu Simba inaweza kupata matokeo mazuri na inaweza kushinda vizuri na inaweza kuperform vizuri, hatima yake kwamba wameweza kuahirisha kuweza kumchukua kocha huyo ambaye walikuwa wanahitaji kumsajili kuweza kuwa kocha mkuu kuweza kukifundisha kikosi hicho katika msimu unaofuata, na hatima yake wameweza kutoa maamuzi haya ambayo maamuzi haya yanaweza kuwa ni mazuri sana kwa upande wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Baada ya sasa hivi klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi takriban mechi tatu inafanya vizuri na inaweza kuondoka na ushindi mnono sana, huku ikiwa chini ya kocha huyo Juma Mgunda, kocha ambaye alionekana kwamba hawezi kukiinua kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kocha ambaye alionekana kwamba hana uwezo wowote kwamba wa kuweza kuifikisha Simba Sports Club mahala popote. Lakini baada ya Abdelhak Benchikha kuweza kuondoka na hatima yake Wekundu wa Msimbazi kuweza kumwamini kocha Mgunda na kuweza kumkabidhi timu na kuwa kocha mkuu, hatima yake kwamba wanaanza kuona matunda ambayo kocha Mgunda anaweza kuyafanya, kwa sababu mechi takriban tatu tunaona kwamba Simba anapata ushindi, lakini alipokuwepo Abdelhak Benchikha tuliona kwamba Simba inapata ushindi wa magamu magamu, yani mara moja moja sana. Lakini sasa hivi tunaona kwamba mechi tatu zote alipokuwepo tu Juma Mgunda, alivyoingia tu Juma Mgunda tayari Simba Sport Club inapata ushindi mzuri na ushindi mnono kabisa, magoli mawili matatu. Kwa hiyo ni ushindi mzuri sana. Sasa uongozi huo umekana kujadiliana, lakini pia tajiri wa heshima, mwekezaji mkubwa sana katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, hapa anamzungumzia Mo Dewji, na yeye ameweza kutoa neno lake na kuweza kutoa shukurani kwa kile ambacho kocha Mgunda ameweza kukionyesha kwa muda mfupi tu, na hatima yake kwamba ameweza kukaa chini na kuweza kujadiliana na kuona kwamba kwa nini kwamba hasifae Juma Mgunda kuwa ndo kocha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi moja kwa moja, ili aweze kukinoa sawa sawa kikosi hicho, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba kikosi kiko vizuri, kikosi kinampenda sana Juma Mgunda na kinafanya vizuri sana. Kwa nini kwamba wasiweze kumteua kwamba kuwa ni kocha wa moja kwa moja, na kocha ambaye walikuwa wanahitaji kumsajili waachane naye, au wasajili kocha ambaye atakuja kuwa ni kocha msaidizi wa Juma Mgunda, lakini Juma Mgunda ndo awe kocha ambaye ni official, yani kocha mkuu. Kwa nini wasifanye hivyo? Wameweza kukaa na kujadiliana, lakini hatima yake maamuzi ambayo yametolewa ni maamuzi kila mmoja ametaka kwamba Juma Mgunda awe ni kocha ambaye ni wa kudumu, lakini kila mmoja akisema la kwake, lakini kwamba uongozi umekaa chini na kutaka kwamba Juma Mgunda awe ni kocha wa kudumu. Kwa hiyo huenda muda wote wakati wote ikatoka taarifa rasmi ambayo inaweza kumtambulisha Juma Mgunda kuwa ni kocha wa kudumu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, yani ni kocha ambaye atakuwa ni kocha mkuu kwa kuanzia sasa hivi, kuanzia msimu huu na msimu unaofuata, ambaye atakuwa anakifundisha kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Hayo ni majadiliano ambayo yamefanyika siku hii ya leo kuhusiana na kocha huyo Juma Mgunda kuweza kutaka kukabidhiwa timu rasmi na kuweza kuwa kocha mkuu baada ya kuona tu kwamba sasa hivi timu inafanya vizuri na inaonyesha performance nzuri na kocha Mgunda anaifundisha vilivyo na inaonyesha inaleta matunda mazuri kabisa. Hatima yake kwamba wameona kwamba uongozi bora tu wamkabidhi Juma Mgunda kuwa ni kocha ambaye atakuwa ni mkuu na ni kocha ambaye atakuwa anakisimamia kikosi hicho kuanzia sasa hivi msimu utakapomalizika na msimu unaoweza kufuata. Ndugu mwana michezo, je, wewe unatoa komenti gani kuhusiana na swala hili? Kweli Juma Mgunda anafaa kuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ataweza kuifikisha Simba Sports Club mahala panapohitajika, hasa hasa katika mashindano ya makombe ya mabingwa barani Afrika katika hatua labda ya robo finali au nusu finali? Je, Juma Mgunda anaweza kuifikisha huko? Basi dondosha komenti yako hapo chini, au ni makocha wengine tu ndio wanaweza kuifikisha Simba Sport Club mbali, lakini makocha wazawa wa hapa hapa hawawezi kuifikisha Simba Sport Club mahala popote? Basi dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Na sisi hatuna la ziada, tafadhali tusisahau kulike pamoja na kushare. Tukutakie tu siku njema.